Bwana, chuma kinaanzia mitaa ya sebleni hapa. Kuna huyu bidada amepoa zake kwenye sofa. Huyu bidada anaitwa Catherine. Akiwa amepoa hapa sebleni, anasikia mlango unagongwa. Anajivuta mpaka mlangoni kwenda kufungua mlango. Anaingia mwamba mmoja hivi paramani. Huyu jamaa anaitwa Gabriel. Catherine anampanga mwamba kwamba rafiki yake hayupo maeneo haya. Mwamba anamwambia mimi sijamfuata mshikaji, nimekufuata wewe. Na unaelewa jinsi gani nakuelewa Cathy. Sema wewe ndo wako unachomolea nje. Bwana huyu mwamba anaonekana anamuelewa sana Catherine. Sema Catherine ndo ambaye waga anamchomolea nje. Sasa leo mwamba akaamua kumbananisha Catherine, akamsogelea Catherine akawa anaonyesha kama kukataa, lakini lilipigwa busu moja zito kinoma, likawapeleka mpaka chumbani, sita kwa sita mipinduko ikajipa. Sasa huku jamaa ndo anarudi zake maskani. Huyu mwamba anaitwa Tony. Anaingia ndani, anaanza kusikia sauti ambazo hazielewi. Ni kama kuku wa Krismasi anachinjwa hivi. Anazama chumbani, anamkuta mke wake mtarajiwa siku 2 zijazo anakamiwa na anatoa miguno ambayo hata yeye hajawahi kupewa. Baadaye mwamba amerudi maskani akiwa amepoa, bidada anaingia na wenge kinoma yani, lakini mwamba akamezea, akaakti kama kuna kitu ambacho amegundua na kuna kitu ambacho amekiona. Ingekuwa ni majamaa wetu wa kibongo hapa, angekaribishwa na makofi kinoma. Baadaye mwamba akuja kukutana na mwamba G. Jamaa yupo nomo kama hakuna chochote ambacho amegundua. Stori zinapigwa hapo za maandalizi ya ndoa, maana zimebaki siku 2 kuvuta jiko. E bana, ndoa ikawa imepita, jamaa akawa amemuoa Catherine. Na washenga hapo alikuwa ni Gabriel pamoja na huyu bidada hapa. Hebu imagine kwenye harusi yako kuna mkandwa na mkandaji, yaani mke aliyekandwa na mwamba aliyemkanda, wote ni wahusika kwenye harusi yako. Ina pain kinoma. Basi Gabriel pamoja na huyu bidada hapa wakaamua kumwaga pongezi, wakajichenga. Sasa mida ya usiku, usiku wa lani mwenyewe, Catherine akaamua kwenda kukaa kimitego ili akimsubiri mwamba walifurahie tendo la kwanza baada ya ndoa. Mwamba anaingia, lakini anaonekana hayupo kwenye mudi. Bidada kila akijaribu kumshawishi mwamba anachomoa, anampanga ajisikii vizuri. Catherine alibaki kuumia tu, hajui afanye nini. Huyu inafika mwamba Tony anamfuata Bi Catherine jikoni, anaenda kumwomba msamaha kwa yale ambayo ametokea usiku. E bwana, lilipigwa busu moja kali kinoma, yani liliwatoa jikoni mpaka sebleni. Bidada Kathy akataka afusi unyama, lakini mwamba bado akachomoa. Bidada Kathy alibaki anajiuliza, huyu mwamba ana shida gani? Mbona kabla ya ndoa hakuwa hivi? Sasa baadaye usiku bidada Kathy anafosi unyama tena. Jamaa lakini bado anaonyesha hana mudi. Akaona kama bidada anamsumbua, akainuka, akajichenga. Bidada anaendelea kupigwa matukio bila kujua sababu ni nini. Bidada Kathy akaamua kumfuata rafiki yake na kumwambia mbona anaendelea kwenye ndoa yake. Maana tangu afunge ndoa hamuelewi mwamba. Bidada Kathy alikuwa na kaza tu, lakini huku mipinduko yeye na Gabriel bado anaendelea. Wanakutana, mipinduko inaendelea tu. Kumbe bidada ashanogewa na penzi la huyu mwamba. Maana kule chapati haki yake bwana, anaamua kuitafuta upande wa pili. Sasa huku mwamba Tony akaamua kujitosa naye kama mbwai na yule mbwai. Akaamua kumfuata yule bidada ambaye alikuwa ni mshenga kwenye harusi yao. Nilisahau kuambia jina huyu bidada. Huyu bidada anaitwa Trisha. Bwana Tony akaamua kwanza kutupa nyavu kwa bidada. Bidada aliwaka kinoma. Akasema mimi namheshimu rafiki yangu Kathy. Kwa hiyo siwezi kumsaliti na kumuumiza Kathy. Amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu. Mwamba aliendelea kutupa nyavu, lakini bidada akachomoa. Akamshushia matusi kinoma. Jambo la ubwela ubwela likawa limeishia hapo. Hakufanikiwa mwanetu Tony. Siku akiwa ametulia kwenye sofa, bidada anakuja na waka kinoma. Hamuelewi mwamba kwa nini ampe mitekenyo. Anakuja kudai mitekenyo yake bwana, maana ni haki yake tangu afunge ndoa. Huyu imefika mwamba Tony akampata tena Kathy. Akaamua kwenda kumwomba msamaha kwa yale yote ambayo amemfanyia. Akawa amemwahidi kwa usiku huu lolote linaweza kutokea. E bwana, ngoja tuone kama kita happen, maana mwamba ana maumivu kichizi moyoni. Kathy akaamua kufanya maandalizi kinoma, anajua leo lazima wakiwashe. Ila je, watakiwasha kweli? Sasa ngoja tuendelee kusongesha mzigo. Tunamuona bidada huko amemwaga maua ya kila rangi, kaandaa msosi na kila kitu ambacho kinaweza kumshawishi mwamba aweze kutoa mzigo naye. Sasa baada ya kumaliza kazi zote, akaamua kumpigia mwamba. Alipiga simu kinoma, lakini mwamba haokoti. Mwamba akamlia buyu tena, wewe unaweza kupigwa palipopigwa. Nane ndo jamaa anarudi. Huyu ndo Tony Mnyamwezi, Tony Mavisasi. Anamkuta bidada shauchapa, alikuta maua mengi kinoma na msosi ushaandaliwa. E bwana, asubuhi inafika, mwamba hajakata tamaa. Unajua tena wazee wa kufosi. Kamtokea tena bidada Trisha. Alimwaga sera zote yani mpaka akajimaliza, lakini kabidada kalimwakia kinoma yani afu akajichenga.
Mwamba kabaki mawazo juu tu, huku anapigwa tukio na huku anapigwa tukio, maumivu juu ya maumivu. Asa huku Tony akiwa na mshikaji wake Gabriel wamekutana kulainisha koo, kupiga moja baridi moja ya moto. Stori zikawa zinapigwa pale. Gabriel akawa ametoka kidogo ili aende chooni. Mwamba Tony akavuta simu yake akakuta mwamba Gabriel bado anaendelea kuchati na mke wake. Akazipiga picha zile chatting, akazihifadhi kwenye simu, akarudisha simu, akapoa. Sasa huku Gabriel pamoja na Kathy wazee wa mipinduko wakakutana tena. Wenyewe kazi yao ni mipinduko tu. Akarudi kwa bidada tena. Yaani mpaka kieleweki, mwamba anaendelea kwenda kumwaga sera tu. Hiyo ndio inaitwa ishi mpaka iishi. Tony baada ya kumfuma Kathy amejikuta moyo wake wote upo kwa Tricia. Sijui ni kisasi au ni mapenzi ya kweli. Tusonge mbele tutajua tu kwa mbele. Kwa kutumia kila mbinu, akaamua tu amfungukie Tricia. Akaamua amwambie mambo yote ambayo yanaendelea kati ya Gabriel na Kathy na jinsi alivyowafuma na mambo yote ambayo yanaendelea. Akavuta simu akamuonesha na zile chatting ambazo alizipiga kwenye simu ya Gabriel. Bidada kama moyo ukaanza kulegea hivi. Jamaa akaamua kutumia opportunity hii hii ambayo bidada tayari kashaanza kulegeza moyo. Akaamua kutupa ndoano. Amejikuta amemkubali sana. Mwamba akaamua kuendelea kumwaga sira zake bwana. Akamwambia tangu alipowafuma Gabriel na Kathy, moyo wake ulihamia kwake Tricia. Anampenda kinoma yani. Bidada akawa amelegeza bwana moyo. Lilipigwa busu moja kali sana yani. Na jamaa ndo akawa ameokota dodo hivyo. E bwana we, penzi limenoga kinoma yani. Wakaamua kutoka. Mwamba akaamua kuchelewa bwana, akamvisha pete ya uchumba bidada. Alifurahi kinoma yani. Likapigwa kumbato, wakarudi mpaka nyumbani, likapigwa busu mpaka kitandani, mipinduko ikajipa. Sasa asubuhi inafika, Catherine ndo anarudi. Anafika ni kuwaka tu kama kawaida yake yani yeye anadai rungu la mwamba. Bila kujua mwamba naye anajua kama yeye anachezea kwa mshikaji. Akiwa anaendelea kubwabwaja hapa, ghafla anatokea Tricia. Ameshika glasi ya juisi anampelekea mume wake mtarajiwa. Catherine alipigwa za uso, haelewi kinachoendelea huku ndani. Bwana huku ndani kiliwaka kinoma yani. Baadaye akaamua mpigie Gabriel kumueleza kilichotokea. Jamaa lilimpoza tu, likamwambia yataisha, nitaongea na mwanangu. Yeye ananisikiliza kinoma yani. Kwa hiyo hata siwazi. Sasa huku Tony pamoja na Tricia wametoka hospitali, tayari bidada kashanasa. Ni furaha tu humu ndani. Jamaa anamjali bidada kinoma yani, maumivu kwa mkandwaji. Sasa asubuhi inafika, Tricia anakutana na Kathy. Bwana humu ndani kilinuka, kila mtu ni kumtambia mwenzake kwamba ataondoka humu ndani na yeye ndo mke halali wa mwamba. Sasa baadaye Tricia akaamua kae na mwamba, akaamua kumuelezea kwamba amechoshwa na hizi kelele za humu ndani, either yeye aondoke au Catherine aondoke. Mwamba akamwambia atalishughulikia hili, muda utafika na kila kitu kitakaa sawa. Kesho yake mwamba akaamua kuwaita wote, alikuwepo yeye, Gabriel, Tricia pamoja na Catherine. Jamaa akaamua kwanza kuachana Catherine pamoja na mwamba Gabriel, kwamba anajua kila kitu, aliwatarajia tarehe mpaka muda ambao wahuni walikuwa na kiwasha. Akamwambia niliwakuza nikaamua niwaache nisiwaharibie starehe zenu, maana inaonekana mnapendana kinoma. Sasa ni heri kila mtu afuate moyo wake. Jamaa aliamua kuachana, akaamua kuwafukuza mle ndani, kila mtu afuate moyo wake ulipo. Yeye ameamua kubaki na Tricia na mwamba inabidi afuate, akabaki na Catherine. Sasa bidada Tricia alikuwa muungwana sana, akaamua avutie mabegi, jamaa akawatimua, akabaki yeye na mke wake. Humu ndani amani ikapatikana, penzi lilikuwa la moto kinoma yani. Wasaliti ndio hivyo wakatimuliwa, kila mtu afuate moyo wake ulipo bwana. Wewe umejifunza nini kwenye hii movie? Bwana, chuma chetu ndio kinaishia hapo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Bye.